Alikiba ni mtu wa kazi, yeye hana muda wa kupoteza. Yeye ni kazi to kazi, bumper to bumper. Anapiga kazi bwana. Jana kulikuwa na mtanange wa moto kweli kweli pale Azam Complex Chamazi, ambapo kilipigwa kweli kweli kati ya Team Kiba na Team Samatta, na Team Samatta wakaondoka na ushindi wa goli 4-2 ambazo Team Kiba walizipata kwa usaidizi mkubwa sana wa Mario kwa kufunga goli moja, right? Yeah, Team Kiba bana, tuliona kabisa ambavyo walikipiga kweli kweli, lakini pia Team Samatta walicheza kweli kweli. Alikiba ni moja kati ya wachezaji ambao walionyesha mbwembwe zao uwanjani na alianguka mara nyingi sana. Mimi nikasema Alikiba leo akioga tu yani ataangusha, yani ni kulala tu, yani atakuwa amechoka kinoma noma. Lakini Alikiba ambaye tunamzungumzia sasa hivi yuko nchini Kenya. Yes, nilikuwa nakupa review tu ya kile kilichotokea jana ili ni kuonyesha ni kiasi gani Alikiba atakuwa amechoka. Lakini ndio hivyo, yuko nchini Kenya na ameenda kwa ajili ya show yake ambayo ataifanya siku ya kesho. So amekutana na waandishi wa habari na ameongea vitu kadha wa kadha. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia ni swala la yeye kusign talaka, makaratasi ya talaka ambayo mke wake amekuwa akipigia kelele kwamba anahitaji ili na yeye aendelee kuwa huru na maisha yake. So Alikiba, he is there na amezungumzia hilo swala kwa waandishi wa habari. Hajasema moja kwa moja kwenye yale maneno ya kusema sasa mimi nitampa talaka na nini, lakini the way ameiongea ni kwamba anakubaliana na kila anachokitaka Amina, so atampatia talaka, atasign hayo makaratasi. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, always niko hapa kwa ajili ya kuzizungumzia hizi habari zote zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yanahusiana na burudani, hayo mambo yanayo trend. Basi mimi nakusogezea kupitia E-Trending ya Rick Media. Na leo kama nilivyokuambia niko na King Kiba, Ali Saleh Kiba, au wengine wanapenda kumuita Ali Kibania kwa sababu yeye ndo ana trend siku hii hapa ya leo. Jana tulipiga story na mwanamke ambaye anahisiwa kwamba huenda ndio aliyesababisha ndoa ya Alikiba na Bi Amina kuvunjika. Huyu anaitwa Nifa, ni mfanyabiashara maarufu nchini kwetu. Na Nifa aliweka wazi kwamba yeye hahusiki chochote na hilo swala kati ya mke wa Alikiba na Alikiba. Yeye ana focus na vitu ambavyo vinamhusu yeye na Alikiba. So yeah, Alikiba bana yeye amejibia hizi tetesi zote zinazoendelea kama nilivyokuambia. Akiwa nchini Kenya amefunguka kuhusu madai ya mke wake kuwa anahitaji talaka yake, kwa sababu Amina anadai kwamba Alikiba amegoma kusaini karatasi za talaka kwa madai ya kulinda brandi. So nakumbuka ile alivyosema. Alikiba amejibu maswali ya waandishi wa habari kama nilivyokuambia, walikuwa wamemweka kikaangoni kidogo. Amesema yeye kiukweli hapendi kiki, wala sio kwa ubaya, ila anajua kuna kiki nzuri na sio kiki, drama. Yeye anasema dramas. Anasema kwa sababu alimuuliza, wewe unaamini kwenye dramas au dramas unazichukuliaje? Akasema kiukweli mimi sipendi dramas na si kwa ubaya. Unajua kuna drama nzuri na drama mbaya, ila kwa upande wangu mimi drama zozote zile sizipendi. Sio kama mtu sio kama watu hawatengenezi drama, ila inabidi uwe mtu wa kujua kutreat mawazo yako vizuri, kuzi calm down stress zako, kitu ambacho siwezi kukisolve huwa natulia tu. Na kuhusu hizo karatasi za talaka naweza kusolve, sio tatizo kwangu, nitamaliza kila kitu. Akasema kwenye stress ambazo huwezi kuzisolve unamwachia Mungu, yeye atadili nazo tu, lakini kwangu mimi naweza kusolve hilo swala la makaratasi, so nitasolve. Akasema nitasolve. Alafu akamuuliza mwandishi aliyemuuliza hilo swala, akasema umenielewa lakini yani kwamba ata sign hizo karatasi. Sasa watu wanajiuliza itakuwaje sasa, yani Alikiba pale wanaenda kukutana na Amina, itakuwaje reaction ya Amina akigundua kwamba Alikiba is here na yuko tayari kumalizana na mimi na nini. Kutakuwa na regrets zozote kati yao kwa sababu it's been a while tangu wameoana. Nafikiri ilikuwa 2018 kama sijakosea. Walifunga harusi, walifunga ndoa actually, na mpaka leo hatukuwahi kusikia hizo tetesi tetesi sana. Ila mwaka uliopita, mwaka huu kidogo imekuwa ngumu sana Kwa wapenzi waliokuwa wanapenda ndoa ya Alikiba na Amina, kwa sababu kulikuwa na tetesi kwamba Bi Amina anataka talaka, akawa anataka child support kama milioni 4 kwa mwezi, kwa sababu ana watoto wawili, so let's say ni milioni 2, milioni 2, milioni 4. Kwa sababu hata kabla hata Amina hajapata ujauzito wa pili kulikuwa na tetesi kwamba waliachana, Bi Amina akarudi kwao Kenya. Nakumbuka mama Alikiba alifanya interview Clouds FM, akasema kwamba sio kweli, alimisi kwao akaenda kusalimia. Unajua ukiolewa kwenu unaenda kusalimia. So Bi Amina alienda kusalimia, lakini wako sawa. Ila sasa hivi Alikiba naye ameshakubaliana na hali kwamba yeye na Amina tena hawawezi kupikwa chungu kimoja. Kwa hivyo ni jambo ambalo anaweza kulisolve na atalisolve. Lakini pia alipoulizwa kuhusiana na muziki wa Tanzania Bongo Flava kujumuishwa kwenye tuzo za Grammy, akasema ni kitu kizuri ambacho walikipigania sana muda mrefu wasanii, na Grammy kama wanamsikia kiukweli anawashukuru. Lakini pia anasema kilichokuwa kinakwamisha muziki wetu Bongo na pengine labda Afrika ya Mashariki kwa ujumla ni quality za music videos na nini, lakini sasa hivi tunafanya vizuri. Anasema hata quality za music, I mean not music videos, music kwa ujumla. Lakini kwa sasa hivi amewashukuru na amewapongeza ma engineer wa muziki, producers. Anasema wanafanya kitu kikubwa, ndio maana mpaka sasa hivi tunakuwa recognized na Grammy. So kwake ni kubwa sana, ameipokea kwa uzuri kama ambavyo wengi tulitarajia ataipokea. Lakini pia Alikiba ni moja kati ya watu ambao wanaaminika sana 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 kwa nchini Kenya, kufanya kazi kwa ukaribu na watu wa nchini Kenya. Walimtaka watajie msanii wake pendwa kutoka nchini Kenya, na akasema kwamba yeye ana praise mtu mwenye maandishi mazuri, yani msanii anayeandika vizuri ndo yeye anampraise. Yani sio kwamba hapendi wasanii wengine, lakini msanii anayeandika vizuri, mimi niseme msanii mwenye mwandiko mzuri. Unajua mwandiko mzuri inamaanisha anaandika vizuri. Huyo ndo msanii ambaye Alikiba anampraise the most. Watu walikuwa wanataka ataje Sauti Sol na nini kwa sababu alishawahi kufanya nao kazi, lakini amewaambia kabisa msiniweke kwenye box ambalo ukiliweka moto tu linaungua. No, mimi nina wasanii wengi ambao na wakubali wanaandika vizuri, mziki wa Kenya ni mzuri na tunausikiliza sana kule kwetu Tanzania ambapo ndo huku tuliko sisi. Lakini pia anasema kwamba Kenya kuna miziki zamani ilikuwa si mizuri sana, singependa kuitaja kwa majina, lakini sasa hivi wame advance, so it's big thing, na anawapongeza kwa muziki mzuri na anatamani kufanya nao kazi. Hivyo ameongelea vitu vingi sana, lakini vingi wa Kenya nao walikuwa wanamuuliza maswali ambayo walikuwa wanatamani kujua. Hizo anaweza kumshauri nini msanii ambaye anachipukia, akaambia discipline and respect. Hivyo ameambia vitu kadha wa kadha pale, lakini kubwa niloondoka nalo ni kwamba ata sign papers za divorce. Yes, mimi nimekuletea hiyo. Kama una comment yoyote dondosha hapo chini. Yes, mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na Webline Computers, and just like that I'm done. Bye.